Hayo yakijiri, viongozi wa Jubilee wameusuta muungano wa NASA kwa kuzindua vuguvugu la NRM. Wabunge Caleb Kositany wa Soy na Vincent Tuwei wa Mosop wameutaja mpango wa NASA kuwa usiofaa na badala yake kumshauri Raila Odinga na vinara wengine kwenye NASA kulitumia bunge la taifa ili kuweza kuwafikia malengo yao.
Hatua ya ubunge wa muungano wa NASA kujitokeza Ijumaa na kutangaza uzinduzi wa vuguvugu la kupinga matumizi ya baadhi ya bidhaa, mbali na kuwashauri wafuasi wao kususia huduma na bidhaa zitokanazo na baadhi ya kampuni zinazodaiwa kuhusika katika njama ya kuhitilafiana na matokeo ya kura za urais, huenda iliwagutusha wenzao wa Jubiee ambao kwa muda mrefu wameonekana kuwapuuza wenzao wa upinzani. Tofauti na awali, kauli za wabunge wa Jubiee zimeanza kubadilika. Mbunge wa Soy Caleb Kositany na mwenzake wa Mosop Vincent Tuwei wanasema chama cha Jubiee ki tayari kujadiliana na wenzao wa NASA ili kuafikia njia mwafaka za kuibadilisha sheria kwa manufaa ya udhabiti wa uchumi wa nchi.
Let them come, and if there are laws that need to be passed and it is for the good of the 45 million plus Kenyans, we will support them. We will support any amendment to the Constitution, even if it means going for a referendum. We as Jubilee, we will support it.
It's wrong and extremely wrong for any leader or any organization or a group of persons to think that by boycotting buying goods and services from given institutions is a way of trying to punish those institutions and try to ask them to force them into believing in their political ideals, which was not there in the first place when the investments were being made here.
Kauli sawa na hizo zilitolewa na wabunge na viongozi wengine wa Jubilee kutoka jamii ya Waluhya ambao mbali na kudai kwamba NASA inapania kutumia vuguvugu la NRM kuanza kuwatoza wawekezaji fedha, walikariri haja ya katiba ya nchi kuheshimiwa.
We reject in totality the reckless talk of secession and economic sabotage. Kenya is one indivisible whole under the Constitution.
Wale wa ndugu zetu wanaotaka mabadiliko, tumieni sheria zetu, tumieni katiba yetu kuleta marekebisho tunayohitaji kutupeleka mbele kisiasa na nchi.
Kauli inayoungwa mkono na vigogo wengine wa NASA wakiwemo James Orengo ambaye amesema tayari safari ya kuiasi kampuni ya mawasiliano ya Safaricom imeanza.
Now, my number now is available. Those who are enthusiastic about posting these things in the social media, I am displaying this so that there is no doubt as to my commitment to this boycott. I have here my new SIM card, a beautiful SIM card, and airtime for 1,000. Yeah, I don't belong to the league where I can buy airtime for 20,000.
The exercises that we had on the 8th of August and October 26th were not elections. They were coronation rituals for Uhuru Kenyatta. So we don't recognize him as the president of Kenya. And we will do everything necessary to remove him from the position that he occupies illegitimately. Now, many will ask, does that mean you will do this unconstitutionally? No. Our actions are vested squarely in the Constitution.
Shadrack Miti, KTN News.
NRM resist.